Dominika ya Matawi. Kuna mtu pengine anaweza kama ameshasikia watu wanasema Dominika ya Mitende, Dominika ya Matawi. Pengine sasa tufahamu ni siku ya namna gani, lakini pia ni lini hasa kanisa lilianza kuiadhimisha siku hii. Karibu baba.
Asante ndugu msikilizaji na watazamaji mnaotusikiliza. Ni furaha yangu pia kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani yetu ya Kanisa Katoliki na kwa zawadi ya kipindi hiki maalum cha maandalizi kuelekea sikukuu ya Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ili niweze kujibu vyema swali la dada wa upendo ni kwamba Dominika ya Matawi au Dominika ya Matende ni Dominika ambayo inatuandaa na inatufikisha sisi kuingia katika wiki kuu ambapo tunasubiria kuadhimisha sikukuu ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe basi ni Jumapili ya mwisho katika mlolongo ule wa Jumapili sita za Kwaresma. Jumapili ya Matawi ndio inafunga mwendelezo ule wa wiki ya sita, alafu tunaingia wiki kuu. Sasa kwa nini tunaita Dominika ya Matawi? Dominika ya Matawi ni Dominika inayotangulia baada au kabla ya kuingia katika sikukuu ya Pasaka. Sasa inaashiria nini? Tunachosherekea katika Dominika ya Matawi ni kuingia kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu, mahali ambako anaenda kukutana au anaenda kupitia mateso yake, kifo chake na hatimaye ufufuko wake. Ndio Dominika hiyo. Kumbe anapoingia anaingia kama mfalme na anapokelewa akiwa amempanda mwana punda, ili anaingia na hatimaye wanampokea. Na kinachofanyika pale ni kutandaza matawi yale. Akina mama, watoto wote wanatandaza majani, wengine nguo zao, kwa mfano kanga, vitenge na kadhalika, ili huyu mfalme ambaye anaenda Yerusalemu kwenda kukutana na kupitia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Sasa kumbe, kama ulisikiliza vizuri kipindi kilichopita, tulizungumza tukawa tunaelezana kwamba Jumatano ya Majivu ilianza lini au kanisa lilianza kuadhimisha sikukuu ya Kwaresma au kipindi cha Kwaresma karne ipi? Bila shaka msikilizaji utakumbuka kwamba nilisema ilianza mnamo karne ya 4 na mtaguso wa Nisea uliofanyika mwaka 325 ndio ulioweka rasmi sasa kipindi cha Kwaresma. Kumbe kadhalika sikukuu au Jumapili ya Matawi pia ilianza karne ya 4. Sasa katika maadhimisho ya kuingia, yani kumbukumbu ya kuingia kwa Bwana wetu Yesu Kristo huko Yerusalemu, ni inaadhimishwa, ilianza kuadhimishwa mnamo karne ya 4 na ni siku ambayo Wakristo au wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanampokea mfalme wao, lakini mfalme ambaye anaenda kukutana na mateso, kifo na hatimaye ufufuko wake ili kukamilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu alikinuia kwa ajili ya wokovu na ukombozi wa wanadamu wote kwa kumchagua na kwa kumtuma mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, kuja kuishi kama sisi na kutoa maisha yake kwa ajili ya upendo wa Mungu na kwa ajili ya huruma ya Mungu kwetu sisi, sisi tulio wa dhambi, sisi tulioitwa kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kumbe basi ni matawi kama vile tunavyomlaki kiongozi wetu mkuu anapokuja kututembelea, watu wanasimama pembezoni mwa barabara, wanamlaki, wanampongeza, wanamshangilia kwa sababu ni kiongozi wao. Kadhalika kipindi hicho cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo huko Yerusalemu, yeye alipokuwa anaelekea Yerusalemu. Na ukisoma vizuri sana Injili hasa Injili pacha, kwa maana Injili ya Mathayo, Marko na Luka, utaona ni kwa namna gani mwelekeo na mtazamo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwenda Yerusalemu.
Bila shaka utakuwa unajiuliza kwa nini Yerusalemu?
Ndio.
Na kama sitakosea niligusia kidogo kuhusu Yerusalemu. Yerusalemu yetu ni ipi? Yerusalemu yetu ni Yerusalemu ya kutengeneza mioyo yetu, ya kutengeneza nafsi zetu ili kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Yesu anaenda Yerusalemu, anaelekeza macho yake huko, kwa sababu ndio mji ambao atakuja kukutana na hatimaye atapitia mateso yake na kifo chake na ufuko wake, ili kutuandalia sisi Yerusalemu mpya, maana Yerusalemu ya mbinguni, ambako kwa mateso yake, kifo chake na ufuko wake sisi tumetunukiwa zawadi hiyo ya pekee ambayo hatuwezi kuipata mahali popote. Kumbe basi, siku ya Jumatano ya Majivu, Wakristo na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanamlaki mfalme wao kwa vigelegele, kwa shangwe na kumwimbia Hosana, Hosana mwana wa Daudi.
Wakati baba unazungumza hapo kuhusiana na matawi, nikakumbuka pia Jumatano ya Majivu ndio siku ambayo pia tunapakwa majivu, na kadiri ya watu mwanzoni, pengine imani ya watu ilikuwa kwamba majivu yanayotumika ni kama yale ambayo tunayatumia nyumbani tukiwa tunapika, maana yake ni ya kwenye mkaa. Lakini baadaye ikaja nikasikia tangazo kanisani, waamini walete matawi ambayo yalitumika mwaka jana. Kwa kumbe matawi haya tunayotumia katika Dominika hiyo ya matawi tunapaswa kuyatunza vizuri na sio kuyatupa ovyo ovyo.
Sahihi kabisa, kwa sababu matawi tunayoyapokea siku ya Jumapili ya Matawi ni matawi ambayo yanabarikiwa, na chochote cha kanisa kinachobarikiwa ujue ni kisakramenti au ni visakramenti. Hivyo sakramenti lazima tuvitunze vizuri ili utusaidie, na kama imeharibika kuna namna ya kuiweka ili isiachwe tu na isitupwe hovyo. Kwa hiyo kumbe kwa Jumapili ya Matawi tunapopata yale matawi mitende tunabariki na tunaibariki kwa ibada maalum, alafu tunaitumia hivyo. Kama dada wa upendo alivyosema, ndugu msikilizaji, hakikisha unapopata matawi yako siku ya Jumapili ya Matawi uitunze mpaka tunapokaribia kipindi cha maandalizi ya Kwaresma ya mwaka wa liturujia ujao, ili ukishatangaziwa kanisani kwako uweze kuleta na yale matawi yachomwe kwa sababu yameshakauka, ili tupate majivu kutoka kwenye yale matawi na tuendelee kutumia, ukijua kwamba Kwaresma ni safari ya kumrudia Mungu, ni safari ya kuja karibu na Mwenyezi Mungu ili kuendelea kuishi uhusiano wetu chanya na Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema, hasa kwa kuitikia wito wa kusali, wito wa kufunga na wito wa kufanya matendo ya huruma. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe kwa heshima zote, msitupe matawi ambayo mtapatiwa huko makanisani kwenu, maparokiani kwenu, vigangoni kwenu na kadhalika, ili mvitunze hivyo visakramenti na viweze kutumika siku ya Jumatano ya Majivu ya Kwaresma ya mwaka mwingine wa liturujia ya kanisa.
Asante baba. Kipindi kizima cha Kwaresma tunafahamu ya kwamba rangi ambayo inatumika na inatajwa kwamba inatumika kipindi hicho ni rangi ya zambarau. Pengine katika siku hii ya matawi inaendelea rangi hiyo hiyo, na kama si hivyo, kwa nini pengine inakuwa hivyo?
Dada Upendo, siku ya Jumapili ya Matawi tunatumia vazi au mavazi mekundu, rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni rangi inayoashiria au ni rangi inayoonyesha mateso, kwamba tunasherekea kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu. Kama tulivyosema, anaenda kukutana, anaenda kupitia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake hatimaye, kwa sababu tunapoingia kipindi hicho, Dominika ya Matawi inatuandaa sisi kuingia wiki kuu ambayo tutakuja kuadhimisha Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, alafu ifuatiwe na Jumapili ya Ufufuko au Jumapili ya Pasaka. Kumbe tunamsherekea au tunasherekea, tayari inaashiria, inatuingiza sisi katika kile kipindi maalum ya Bwana wetu Yesu Kristo kuingia kwenye mateso yake. Hivyo hatutumii rangi ya zambarau Dominika ya Matawi, tunatumia nyekundu inayoashiria mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaenda kupitia kwa ajili ya dhambi zangu Mimi na wewe tuliopendwa na Mwenyezi Mungu na tunaopewa msamaha wa bure na upendo na huruma ya bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia maisha, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo rangi nyekundu ni rangi ya mateso, na ndiyo maana katika Dominika ya Matawi tunasherekea pia mateso, tunasherekea mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo rangi inayotumika ni rangi nyekundu kwa sababu tunaingia katika kipindi cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sambamba na hilo baba, kumekuwako na matukio mbalimbali ambayo hufanyika siku hiyo. Kwa mfano kumekuwako na maandamano ambao huwa yanafanyika na baada ya hapo kuna zoezi la kubariki matawi. Pengine sasa utuambie kwa nini hayo yote yanafanyika na pengine yana maana gani kikanisa?
Katika maadhimisho ya Dominika ya Matawi, Dominika ya Matawi ina vipengele kadha wa kadha ambayo inafuatwa katika kuadhimisha liturujia ya siku hiyo. Kama nilivyosema kwamba tunasherekea kuingia kwa Bwana wetu Yesu Kristo huko Yerusalemu, mahali ambapo anaenda kukutana na kupitia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Kumbe basi, kwa sababu anaingia na sisi tunaingia naye, tunamshangilia huyu Kristo aliye mfalme wa ulimwengu. Kwa hiyo tunaandamana naye ili kutekeleza kile ambacho wana wa Israeli, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, walikitekeleza wakati Kristo anaingia Yerusalemu. Ndio lengo la kuandamana, na tunaandamana tukiwa na matawi yetu. Maandamano tutakuwa tumebeba matawi yetu tukimshangilia, tukiimba Hosana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Na ukisoma Mathayo sura 21 mstari wa 9 utakutana na maneno hayo. Kumbe tunapoimba Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, ajaye amebarikiwa kwa jina la Bwana, ndio kipindi hicho ambacho sisi tunaingia na tunaandamana tukiwa tunamfuata kama walivyofanya. Ukienda kwenye njia ya msalaba utakuta kuna njia ya msalaba kituo kimoja ambacho kinazungumzia wanawake wa Israeli wanamfuata, wanamlilia Yesu, wanamlilia.
Mlilie Yesu. Ndio.
Kumbe kule kumlilia kwake kuna kulia kwao kuna waandaa wao pia kumsindikiza. Kwa kadhalika na sisi ndiyo tunasherekea, lakini kwa mtazamo wetu wa kibinadamu kidogo tunashindwa kuelewa inakuwaje unamsherekea mtu anaenda kupitia mateso yake, lakini inaashiria ushindi ambao utakuja kutoka kwenye mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwenye kuteseka.
Ndicho tunachosherekea. Kumbuka msikilizaji, katika liturujia ya Kanisa Katoliki kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya Kristo Mfalme wa Ulimwengu. Sasa viashiria ya Dominika ya Matawi ni kumsherekea huyu Kristo ambaye ni mfalme, lakini si mfalme ambaye ufalme wake ni wa ulimwengu huu, ufalme wake ni wa mbinguni. Kumbe Kristo anayejitoa, anayetoa maisha yake kwa ajili ya dhambi zetu, siku hiyo ya Jumatano ya Majivu anaingia, anaelekea Yerusalemu anakokutana na atakapopitia mateso yake, kifo chake na ufufuko wake, ndio tunaingia naye kwa maandamano. Baada ya maandamano, ibada inaendelea, tutaingia kanisani, alafu tutasoma Injili. Tukishasoma Injili, tutaendelea na ibada kama kawaida. Hatimaye tunajiweka bayana au tunajitayarisha sasa kuanza Juma Kuu ambayo tutakuwa na Jumatatu Kuu, Jumanne Kuu, Jumatano Kuu, alafu tutakuja na Alhamisi Kuu ambayo sasa katika hizi kuu Dominika ya Matawi imeshapita, tunaingia wiki kuu, alafu tunakutana na ile tatu kuu, kwa maana Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, alafu tunasherekea ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya dhambi na dhidi ya mauti.
Na Jumamosi. Nikurudishe nyuma kidogo baba, wakati unazungumza umezungumzia kuhusiana na kuwepo na matawi. Nikatamani msikilizaji afahamu matawi hayo yanabarikiwa wakati gani. Na kwa mimi kwa uzoefu kidogo nimekwisha kuona mara kadhaa Ndani tunapoenda kubariki matawi, pengine yawezekana kuna misa labda zinafuatana mbili au kadhalika. Kwa wameingia labda pengine misa ya kwanza, halafu watakaotoka mnaenda kwenye maandamano kwa ajili ya kupisha kwenda kwenye zoezi zima la kubariki matawi. Mara baada ya hapo mnaingia katika misa nyingine. Sasa kule unakoenda kubarikiwa matawi huwa pia inasomwa Injili. Lakini tena mkirudi kanisani mnarudia kitu kingine. Nataka nifahamu hapo nini hasa kinafanyika.
Kama ulivyouliza, kimsingi ni liturujia ndefu. Ni liturujia ndefu ambayo hapo mwanzo kama tulivyosema, maadhimisho haya ya Jumapili ya Matawi yalianza mnamo karne ya 4 na yaliadhimishwa huko Yerusalemu na inaadhimishwa huko Roma na kadhalika. Alafu pia kuna makanisa mengine hasa kanisa Katoliki na Waprotestanti, wao wanaadhimisha sikukuu hii au Dominika hii kama ilivyokuwa desturi, lakini pia kuna makanisa ya Orthodoksi kwa maana ya kanisa la Mashariki pia na wao wanaadhimisho hilo. Lakini kurudi kwenye swali lako ambalo unauliza, kwa nini tunakuwa na Injili kabla ya maandamano na kwa nini tukiingia ndani pia tunakuwa na Injili? Sasa adhimisho hili la Dominika la Matawi kama nilivyosema lina vipengele kadha wa kadha ambayo lazima tuyafuate. Mwongozo wa misale ya Kiroma unaeleza kwamba kama hakutakuwa na uwezekano wa kufanya maandamano, basi ifanyike hata ibada ndogo ya kuonyesha kwamba kuna maandamano yamefanyika. Hapo ni pale ambapo katika makanisa mengine wengine ambao hawana uhuru wa kuabudu, wengine ndio hivyo tena majukumu mengi na kadhalika, lakini tunashauriwa ibada hii ya Dominika ya Matawi inaanzia nje ambako tunaanza na sala ya kawaida, kwa mfano antifonia ya kuingia, alafu baada ya antifonia tunaanza na ibada yenyewe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, alafu tunaenda kubariki matawi, na tukishabariki matawi sasa tunakuja kusoma Injili. Injili hizo zinazosomwa ni kama ifuatavyo: mwaka A tunasoma Injili ya Mathayo, mwaka B tunasoma Injili ya Marko, na mwaka C tunasoma Injili ya Luka. Huo ni mlolongo. Lakini mwanzoni huko Yerusalemu au katika kwa huko mwanzoni kabisa, iwe Roma iwe Yerusalemu, maadhimisho haya Injili iliyokuwa inasomwa ni Injili ya Mathayo tu, ambayo ni mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kadriri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Lakini baadaye kanisa likaona kwamba tufanye utaratibu na wakagawa, wakaiweka vizuri katika mlolongo huo, na ndio maana utasoma katika kanisa la Roma au kanisa la Magharibi, Baba Mtakatifu Leo Mkuu ambaye alikuwepo katika uongozi wake mwaka 140 hadi 440 hadi 461, yeye ndio aliyeweka utaratibu huu sasa ufanyike katika kanisa la Kiroma. Kumbe tukishamaliza sasa hiyo sehemu ya kubariki matawi na tukishasoma Injili, tunaandamana sasa, na tukifika ndani tunaingia katika ibada yenyewe kama tunavyofanya Jumapili nyingine. Tunakuwa na somo la kwanza, tunakuwa na shangilio, tunakuwa na somo la pili, alafu tunakuwa na haleluya. Inapendeza zaidi. Dominika hii ya Matawi ni Dominika moja tu katika Kwaresma yote ambayo tunakuja kuimba utukufu na shangilio kwa maana ya haleluya, kwa sababu tunasherekea, na tukishatoka tu hapo sasa tunarudi mpaka tunakuja kuimba utukufu Dominika au Jumamosi ya au usiku wa kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo.
Umeniwahi kidogo, nilikuwa nataka nikuulize swali baba. Kama siku nyingine hizi hatushiriki kuimba utukufu, hatuimbi shangilio, kama Dominika ya Matawi tunaimba, maana yake pia wanakwaya wanaweza kuruhusiwa kucheza, si ndivyo? Ama inakuwaje? Kwa sababu tunafahamu katika siku hizi nyingine kidogo kuimba kidogo, na wakati mwingine hata ala mbalimbali hazitumiki. Kwa siku hiyo inakuwaje?
Nashukuru dada Upendo. Ieleweke kwamba katika maadhimisho ya kiliturujia kuna vitendo au kuna matendo ambayo tunayafanya na kuna sijui mnahitaji mood au namna ambayo tunajiweka inatofautiana.
Ndio.
Kwamba kuna kipindi hiki ni cha furaha, kipindi hichi ni cha huzuni, kipindi hichi ni cha kujirudi na kadhalika. Lakini Dominika ya Matawi, kwanza kumbuka tunashangilia. Tunashangilia nini? Tunashangilia kuingia Yerusalemu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye aliye mfalme wa ulimwengu. Ndio maana Dominika hiyo tunafurahi, tunashangilia. Ikishaisha tu maadhimisho ya Dominika ya Matawi, tunarudi kule, alafu tunakuja kushangilia baada ya kuingia ile wiki, I mean, ile tatu kuu. Tunashangilia Alhamisi tunaposherekea sikukuu au karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Alafu tukitoka hapo tunamwabudu Yesu wa Ekaristi. Tukishamwabudu tunaingia Ijumaa Kuu ambayo yani ni utulivu wa hali ya juu kabisa. Kiasi kwamba sasa unahuzunika, umetokwa na mtu ambaye umempenda zaidi na huna namna yote ya kumrudisha, ndio hivyo muda umefika, lakini matumaini tunakuwa nayo kwamba huyu aliyeuawa akafa msalabani atakuja kufufuka. Ndio maana tunarudi katika kufurahi Jumapili ya Pasaka.